It's Friday tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka 2023. Leo ni tatu tatu, leo ni siku ya tatu tatu, lakini hii ni moja ya siku ambazo mimi binafsi yangu huwa nazipenda sana katikati ya wiki. Sijui ni kwa nini, siwezi kueleza ni kwa nini, lakini Friday ni siku ambayo mimi binafsi naipenda sana. Sijui kwa sababu wiki inaisha, kwa sababu hata hivyo kesho pia naingia kazini, kwa sijui ni nini kinachofanya niipende zaidi siku ya Ijumaa. Lakini nafurahi sana zaidi ya kukutana pamoja na wewe mtazamaji wa PMTV, sehemu ambapo sisi tunakutana ndani ya Sports Gear tukipata nafasi ya kudiskasi yale ya kimichezo, tukiangalia yale yanaendelea hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini tukiangazia pia kule barani Ulaya nini ambayo inaendelea kimichezo. Tunakuwa na wasaa mzuri kabisa wa sisi wa kuyazungumza hawa ya kimichezo. Ni Jumatatu mpaka Ijumaa ndio huwa tunakutana hapa hapa ndani ya Sports Gear, na leo bila kukupotezea wakati kwenye kuizungumza Sports Gear, kwenye kuizungumza ya kimichezo, nipate nafasi ya kuketi tena na El Chongo, mzee wa mafuta Ayubu Mgando, lakini vile vile nipate nafasi pia na heshima ya kuketi na Kasim Ititi. Huyu ni mwanasheria kutoka Victory Consultants and Consultants. Nimeitaja sahihi?
Victor Attorneys and Consultants.
Victor Attorneys, okay. Victory Attorneys and Consultants ndiko ambako anatokea. Nimepata nafasi ya kuketi naye. Kwema kabisa Kasim.
Salama kabisa, habari za kazi?
Ni heshima kubwa sana kufika PMTV ndani ya Sports Gear leo. Unajisikiaje?
Najisikia furaha, niko vizuri.
Uko vizuri? Tunahitaji nikuletee maji kidogo ili ukul au uko fresh kabisa?
Ah, niko fresh, salama kabisa, niko tayari.
Uko tayari kumwaga madini? Basi sawa, niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na Kasim pamoja na Ayubu sambamba. Tunakuja kuliangazia sakata la Feisal Salum kisheria zaidi, ndio ambao tunakuja kuzungumza leo. Sisi tumezungumza mengi sana jana, lakini tukapata tukasema leo itakuwa vizuri tukija na mwanasheria ili aje kutupa kanuni zinasemaje, sheria zinasemaje, katiba inasemaje. Ndio maana tumemleta hapa ndani ya Sports Gear, na moja kwa moja tunaenda kufungua naye gia ya kwanza. Tunaifungua gia nambari 1, tunaipol gia ya kwanza leo, tukianza kuizungumza sakata la Feisal. Nadhani wote tumelifuatilia, ni sakata ambalo limechukua kwa muda mrefu, takriban miezi miwili au naweza kusema miezi miwili na nusu, ambapo imechukua kwa muda mrefu sana. Feisal na Yanga, Feisal na Yanga, Feisal na Yanga. Mengi yamesemwa, mengi yamezungumzwa, lakini hatimaye jana ilikuwa ni siku ya marejeo ya kusikilizwa kesi ya Feisal. Waliokata rufaa wakarejea jana na wakapewa nafasi ya kusikilizwa. Mimi nataka kwanza, kabla tujaanza sisi kutupa sisi madukuduku yetu sisi tulionayo na kutoka kwa watazamaji wetu, mimi nataka uniambie, kwa sababu mwanasheria umesema unafuatilia mpira, umelifuatilia kiundani zaidi sakata la Feisal. Wewe kama wewe, kwa hukumu ambayo imetolewa jana, kwa mapitio ambayo yametolewa kwa siku ya jana, TFF ikatoa kauli yake, wewe uliipokeaje?
Nimeipokea kwa mikono miwili kwa sababu ni kitu ambacho nilitegemea kitakuwa hivi.
Ulitegemea kitakuwa hivyo?
Yes.
Okay. Ayubu, unajua jana Ayubu tulipata nafasi ya kuzungumza hapa, tukasema tulikuwa tuna maswali mengi sana kuhusiana na ile hukumu, lakini ilivyotoka ulitegemea itakuwa vile kwa upande wako wewe?
Yeah, of course mimi nilitegemea itakuwa vile kwa sababu sikuona sehemu ambayo Yanga walikuwa na matatizo kwa Fei.
Okay.
Aliyekiuka matakwa ya kimkataba ni Fei. Na hata jana nilienda mbali na kuweza kukufafanulia baadhi ya vitu nikasema kama Fei alikuwa anataka kuondoka kwenye klabu ya Yanga, hata kama kulikuwa mkataba wake unasema una release clause ipo, yani kipengele ambacho kinamruhusu yeye kuondoka endapo kuna kiasi cha fedha ambacho kitakuwa kimeingia kwenye klabu. Kwa Yanga waliweka hiyo kwamba zaidi ya milioni 112 kama team ama yeye Fei akitaka kuondoka kwenye klabu, akilipa ile fedha yuko free kuondoka.
Okay.
Alichokosea Fei yeye kufanya maamuzi kihuni, yani kwamba kaingiza tu fedha kwenye akaunti ya timu bila kukaa chini na viongozi kuweza kuwa notify kwamba nahitaji ku terminate huu mkataba, maybe kwa hapa tulipofikia mimi sioni kama hii ndoa yetu inaweza ikawa ina.
Okay. Sawa. Sawa, lakini hebu nikupitishe kidogo kwenye taarifa ya TFF ambayo waliitoa baada ya kusikilizwa sasa shauri la marejeo ambayo lilipelekwa, wakaenda kukata rufaa TFF, lakini kwa upande wa TFF walikuwa ni ambao tunasema ndio msikilizaji, tunasema kama yeye ndo ambaye anatoa hukumu, lakini kwa mshitaki kwa upande wa Feisal Salum pamoja na mshtakiwa Yanga na wenyewe wakapata nafasi ya kushiriki kwenye ile kesi. Taarifa ilitoka ikawa inasema hivi: Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Imekutana leo tarehe 2 Machi 2023 kwa ajili ya kusikiliza pamoja na mambo mengine shauri la mapitio review ya uamuzi wake wa tarehe 9 Januari 2023 kati ya Feisal Salum na klabu ya Young Africans kama yalivyowasilishwa na muombaji Feisal Salum dhidi ya klabu ya Young Africans. Baada ya kusikiliza hoja za mawakili wa pande zote mbili, kamati imeona kuwa shauri hilo la mapitio halina msingi wa kisheria kushawishi kamati kubadili maamuzi yake yaliyotolewa awali na hivyo imetupilia mbali shauri hilo. Sababu kwa undani za uamuzi huo zitatolewa kwa pande zote mbili zinazohusika katika shauri hilo siku ya Jumatatu tarehe 6 Machi 2023. Naomba nirudie paragraph ya mwisho. Sababu kwa undani za uamuzi huo zitatolewa kwa pande zote mbili zinazohusika katika shauri hilo siku ya Jumatatu tarehe 6 Machi 2023. Ina maana jana imetolewa maamuzi, lakini kufafanuliwa kwa nini maamuzi yamefikiwa hivyo, basi pande zote mbili zitafahamishwa siku ya Jumatatu. Tumebakiza siku mbili sasa hivi, Jumamosi na Jumapili, mpaka waje kupewa shauri hilo. Lakini sasa, mwanasheria, mimi nataka unifahamishe kitu kimoja, ni wapi hasa ambapo Feisal yeye alikosea?
Kitu kimoja ambacho watu wanapaswa kuelewa ni kwamba watu wanapoingia kwenye mkataba kuna vitu ambavyo huwa vinazingatiwa mpaka mkataba unakuwa ni mkataba halali. Lazima kuwepo na ofa kwenye mkataba, lazima kuwepo na vile tunasema kwamba viashiria ambavyo vinaufanya mkataba kuwa halali. Pindi ule mkataba unapokuwa umekamilika, ili kuja kufikia ukomo wake kunakuwa na mambo mawili: tarehe mliokubaliana kwamba huu ndo utakuwa mwisho wa mkataba, alafu kitu cha pili utaweza kufika ukomo wake by mutual agreement. Achilia mbali ile tarehe, kama ni labda miaka 2 kutoka sasa, baada ya miaka 2 tarehe mliokubaliana, hiyo ndo njia ya kwanza ya to bring, wanasema kwamba mkataba kufikia ukomo wake. Sasa ikitokea hapa katikati ambapo mambo hajaenda sawa, hapo tunaita ni mutual agreement, termination by mutual agreement, kwa maana ya kwamba pande zote mbili kukaa na kukubaliana sasa kufikia ukomo wa mkataba wao. Ni mambo mawili. Kwa hiyo sasa Feisal mkataba wake tunajua kabisa unaisha 2024. Kwa kipindi cha mkataba wake aliosaini bado hujaisha. Na kama bado hujaisha, maana yake kama akitaka kuondoka ili kuna nini, maana yake walipaswa hizi pande mbili zikae zijadiliane kwamba ni kwa namna gani wanaweza kufikia ukomo wa mkataba wao. Hilo halikufanyika. Badala yake Feisal aliweka fedha kwenye akaunti ya klabu ya soka ya Yanga na baadaye akatuma barua ya kuvunja mkataba. Utaona ni kwa jinsi gani alivyokiuka. Maanake pale ameenda kwenye kitu tunachoitwa unilateral termination of contract by unilateral. Kwa yani unavunja mkataba kwa upande mmoja peke yake, wa hali ya kuwa mkataba ni baina ya pande mbili.
Pande mbili.
Hilo ndio ilikuwa ni kosa lake.
Okay. Sasa
Kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema mkataba kati ya Yanga na Fei uko valid kwa sababu tu Fei hakufuata taratibu.
Mkataba baina ya Yanga na Feisal ni mkataba ambao ni halali kisheria. Ukiangalia labda nifafanue, kuna baadhi ya mambo watu wanachanganya. Inatakiwa ieleweke kwamba katika mkataba huwa kuna mikataba ya kawaida huwa kuna kipengele cha termination of contract. Sasa Feisal kifungu alichotumia au kipengele cha mkataba alichotumia hakikuwa ni kipengele sahihi.
Okay.
Yeye alienda akatumia kipengele cha termination ambayo tunaweza tukasema kwamba ni release clause. Kipengele ambacho kile ili uweze kukitumia kunatakiwa kuwa na extraordinary cause, yani sababu zisizokuwa za kawaida, ambayo kwa lugha ya kimichezo tunaweza tukaita kama ni just cause.
Okay. Ambazo ndo zinaweza ikawa kama sababu zipi?
Sababu ya kwanza itokee kwa maana ya kwamba Fei angekuwa na madai kwamba klabu ya Yanga imeshindwa kumlipa mkataba kwa muda usiopungua miezi mitatu,
Mshahara sasa.
mshahara miezi mitatu, na sio tu kwamba klabu haijamlipa, hajawasilisha madai yake aende, hapana. Hiyo klabu ikishindwa miezi mitatu, anatakiwa afanye nini? Ademand kwamba aiambie klabu kwamba hamjanilipa mshahara kwa miezi mitatu, naomba mnilipe.
Nilipe.
Sasa baada ya kufanya vile, klabu ikadefault, ikashindwa kufanya vile. Sasa pale ndio inakuja sasa ile ambayo nilisema kwamba ni qualifying conditions, kwamba inakuwa ina qualify yeye kufanya nini? Kwenda kufanya unilateral hiyo termination.
Na kwa mfano mimi nikitaka kuextend mkataba wangu kwenye club, ina maana wao wataboresha maslahi yangu kwenye club. Sasa napo pin down, napokubali kuextend siku ninayo sign, ina maana nitaanza kuutumikia mshahara wangu mpya, sio ule ambao uliopita.
Na ni mshahara mpya.
Sasa kwa story ambazo ziko nyuma ya pazia zinasema kiuhalisia Fei ilikuwa inafahamika analipwa milioni 4, lakini kitu alichokuwa anakipokea ni milioni 2. So hapa kisheria hii scenario ikoje?
Kisheria unapoingia mkataba, baada ya kusaini mkataba, kinachofuata ni utekelezaji. Utekelezaji kwa maana ya kwamba kila upande unatakiwa kuheshimu ule mkataba na kufanya yale yote ambayo wamekubaliana ndani ya mkataba. Kama mmekubaliana mtalipana milioni 4, maana yake inatakiwa kwamba mlipane kwa kile kiwango ambacho mmekubaliana.
Ambacho mmekubaliana.
Kutokufanya vile, maanake unakuwa unakiuka baadhi ya vipengele vya mkataba.
Hii haiwezi ikawa ndo sababu ikamfanya Fei kureact hivi alivyoweza kureact.
Sasa hiyo peke yake haiwezi kuwa sababu, kwa sababu Fei kama angekuwa na madai angeweza kuyaonesha kwamba hii ni sababu gani, lakini katika barua yake aliyoituma kwa klabu ya kuomba ya kuvunja mkataba hakuna sababu kama hizo ambazo aliziainisha, na bado haiwi ni qualifying condition ya kuweza kufanya kuvunja kuterminate mkataba unilaterally, kwa sababu FIFA wana discourage, wana encourage hususan kwenye period cause, kwa maana ya kwamba ikiwa msimu unaendelea mchezaji kuja kuvunja mkataba. Kwa
Na vipi kama pale ambapo kuna third party ambayo inakuwa imehusika? Kwa sababu yaliyokuwa yanazungumzika kwamba Feisal alikuwa haakti yeye tu mwenyewe kwamba mimi nimepata nguvu leo hii naenda kuambia naenda kuvunja mkataba. Kuna third party nyuma yake ambayo ilikuwa ina act kwa Feisal kwamba sisi tunakuhitaji, basi chukua hichi kiwango cha pesa nenda kavunja mkataba ulionao na klabu ya Yanga ili uweze kuja kutumikia huku kwetu. Hapo inakuwa vipi? Sheria zinasemaje pale ambapo kuna third party?
kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa kuelewa, sheria sio hia, yani kwenye sheria hatuna hearsay.
Okay.
Hatudili na vitu vyenye kusemwa. Tunadili na mambo halisi kwa maana ya facts pamoja na ushahidi. Hakuna klabu ambaye ilidhibitika. Manake hii ilikuwa inazungumzwa kwenye mitandao, na ukiangalia kwenye mitandao siku zote watu wanatoa habari ambazo watauza. Sasa pointi hapa ni kwamba ikitokea imedhibitika, story inakuwa ni tofauti, lakini hapa ilizokuwa hakukuwa na ushahidi wowote
Okay.
kuzifanya mamlaka husika kuweza kusema kwamba kuact upon, kwa maana ya kwamba kushughulika na huyo third party. Lakini ikitokea kama ingedhibitika au ikitokea ikadhibitika, sheria inasema kwamba yule anaweza kufungiwa kusajili. Inaweza kawa adhabu yake ni kufungiwa kusajili, inaweza kawa ni msimu mmoja au misimu miwili, na huyo mchezaji pia anaweza kufungiwa kwa kipindi fulani kulingana na sheria inavyosema.
Sheria haimpi faida kwa yule mtu ambaye au kwa mfanyakazi. Twende moja kwa moja kwa Feisal. Kuna mambo mengi sana ameyazungumza mama yake Feisal takriban siku mbili zilizopita. Amezungumza mambo mengi sana kabla ya siku moja ya shauri kwenda kusikilizwa tena.
Hile haiwezi ikawa kama inampa advantage kwa kuona kwamba Faisal kuna vitu ambavyo alikuwa anavipitia akiwa klabu ya Yanga ambavyo vilikuwa vinamfanya yeye asifeel kuwa proud kwa kile ambacho anakifanya kwenye klabu ya Yanga.
Hapana, hapana, kwa sababu kwanza kwa maoni yangu kile alichokizungumza ilikuwa ni kosa kisheria.
Okay.
Kwa sababu shauri au jambo lolote linapokuwa mbele ya mamlaka husika, hutakiwi kulizungumzia. Kwa sababu gani hutakiwi kulizungumzia? Kwa sababu kile unachoweza kukizungumzia kinaweza kikaathiri maamuzi, kwa maana ya kwamba kika influence, kikaleta sympathy na kikaharibu katika utoaji haki au katika utendaji haki. Kwa hiyo kile hakikuwa sahihi. Lakini pia nikirudi katika utendaji haki au utoaji haki, hicho pia hakiwezi kwa namna moja au nyingine hakiwezi kikampa advantage, kwa sababu mbele kamati yenyewe inaangalia sheria inasemaje na facts, maelezo ya pande zote mbili yakoje, na sio kusikiliza nini watu wengine wanasema nje ya wale watu wanaohusika.
Kwa kile ambacho alikizungumza Mama Faisal ilikuwa ni kama anatafuta sympathy.
Ni sympathy.
Inaweza ikawa imetafsiriwa hivyo. Vipi kwa tunaweza tukatafsiri vipi kwa kauli ambazo walikuwa wanazitoa uongozi wa Yanga? Walikuwa wanazungumza kwamba Faisal tunazungumza naye tayari kwa vizuri, na watu watarajie kumuona Faisal akirejea mazoezini.
Hiyo uongozi wa Yanga haukuwa na tatizo yoyote, kwa sababu mamlaka husika imesema kwamba huyu bado ni mchezaji wao. Kwa kuwa na naweza nikawasifu sana Yanga kwa sababu Yanga wamekuwa waungwana. Utaona kwamba hakuna sehemu ambapo Yanga wameonyesha viashiria vya kumkomoa Faisal, lakini wameendelea kumuhitaji. Kwa manake wao walikuwa, unaona, walikuwa wanaonyesha nia kwamba sisi tunaendelea kuzungumza naye licha ya kwamba hiki alichokifanya Faisal kwa namna moja au nyingine kinaweza katafsiriwa kwamba ameikosea klabu ya Yanga.
Okay.
Lakini uongozi wa Yanga umeendelea kuwa na, yani tuseme umeendelea kuwa tulivu sana, kuonesha nia kwamba labda huyu ni kijana wetu amekosea, lakini sisi bado tunamhitaji.
Okay.
Na ndio maana walivyopeleka shauri lao walikuwa wanapinga namna ule mkataba ulivyovunjwa.
Kuna kitu kimoja ambacho mimi kwangu naonaga kinanipa ukakasi kidogo. Hii ya kwamba TFF ndio imetoa hukumu kwamba Faisal bado ni mchezaji wa Yanga. Ya kwanza imetoka hivyo, shauri la kwanza likawa limeamuliwa hivyo. Mara ya pili Faisal anatakiwa kakate rufaa kwa TFF ile ile ambayo imetoa maamuzi hayo hayo. Hauoni kwamba kuna namna ambapo TFF inaweza ikaona okay, sisi ndo tulikaa tukaamua haya maamuzi, tumerudi tena tunakaa kuamua haya maamuzi? Hauoni kama wanaweza wakaona kwamba kwa nini tupingane na maamuzi ambayo tayari tulishayaamua, kwamba kuna namna wanaweza wakaichukulia advantage kwa sababu sisi ndio ambao tuliamua yale maamuzi mara ya kwanza, basi tunaweza tukatumia nafasi hiyo pia kuamua maamuzi yale yale ambao wameamua kwenye shauri la kwanza.
Kwanza hiyo sio rufaa. Hiyo kwa Kiingereza tunaita ni review, kwa Kiswahili tunaita marejeo. Rufaa inakatwa kwenye mamlaka ya juu, sio kwenye mamlaka iliyotoa.
Okay.
Na ni utaratibu wa kisheria na kuna sababu za kisheria ambazo zinakufanya wewe ukaombe marejeo. Kwa mfano, inawezekana kwamba mamlaka husika wakati inatoa yale maamuzi, ushahidi wa mlalamikaji umerekodiwa kama ushahidi wa anayelalamikiwa, au kuna ushahidi ambao with due diligence part mmoja wao katika shauri, wakati shauri linaendelea alikuwa hawezi kuujua kama upo, lakini baada ya maamuzi kutolewa ukapatikana huo ushahidi, kana kwamba huo ushahidi kama ungelikuwepo wakati wa kuamua, ile kamati au mamlaka husika isingeamua hivyo. Kwa hiyo unaenda unaiomba ipitie kwa kutumia ule ushahidi au yale makosa ambayo yamefanyika kule iweze kuangalia na kurekebisha.
Lakini mwanasheria, ukiangalia kamati imetoa maamuzi, Fei anatakiwa arejee kwenye kikosi cha Yanga. Na what if Fei kama atashindwa kurejea kwenye kikosi cha Yanga kwa hili ambalo lililoendelea, kwa sababu binadamu ameumbwa na aibu, anaweza asiwe tena comfortable kuwa around wale wachezaji, ama wachezaji pia wasiweze kumpokea Fei wakimwona ni msaliti kwa kile ambacho amekifanya, kuexpose vitu ambavyo hakuwahi kufanyiwa kwenye club.
Sasa Fei asipokwenda kujiunga na klabu ya Yanga, kisheria nini ambacho kitachukuliwa juu yake?
Kwanza labda niseme jambo moja. Fei baada ya kukosea kifungu alichokitumia, maanake yeye kifungu cha yeye kuondoka ndani ya Yanga kiko wazi, buyout clause ambayo ni mutual agreement, kukaa na klabu ya Yanga kuangalia uwezekano wa yeye kuweza kuondoka. Lakini nikirudi kwenye swali lako, tayari Yanga wao mamlaka imeshasema Feisal ni mchezaji halali wa Yanga. Kwa hiyo yeye kutoku kwenda kutumikia klabu yake au kwenda kwa mwajiri wake itakuwa ni bado ni hasara kwake, kwa sababu mwisho wa siku Yanga wanaweza wakakaa kimya. Sasa nani ambaye anapotea? Kwa sababu ile ni taasisi itakuwepo, lakini yeye vipi juu ya hatima yake, juu ya kiwango chake? Kwa sababu ataendelea kuwa ni mchezaji wa Yanga, hawezi kusajiliwa kokote, hawezi kucheza kokote. Kwa hiyo sasa yeye katika muktadha huu yeye ndo anayeumia zaidi.
Kuna namna ambavyo Yanga wanaweza wakakaa sasa na klabu ya Yanga, Yanga na wakakaa na Feisal kuamua kwamba okay, sisi tayari huku TFF imeshaamua kwamba ni mchezaji wetu, lakini kwa sababu wewe huhitaji kucheza ndani ya Yanga, basi tunakuruhusu kukuachia.
Yes.
Inaweza ikafanyika kitu kama hicho.
Sasa unajua unapomiliki mali, wewe ndo unaamua itumie vipi.
Okay.
Unaamua baki nayo au iuze. Sasa hiyo ni swala la klabu ya Yanga.
Mwanasheria, ikatokea kwa mfano kama Fei anataka kuondoka ndani ya Yanga na hata zile release clause waga zina muda. Sasa Yanga wakasema kwa muda ambao sisi tulitoa ya release clause tayari umeshamalizika kwa ile milioni 112. Tuna demand pesa ambayo sisi tunaitaka hapa mezani. Hii imekaaje? Fei sasa yeye anapaswa kufanya nini kwenye?
Naomba nisahihishe jambo moja. Ile 112 hiyo ndiye alichokosea.
Okay.
Hiyo haipo. Ile pale nimesema inatumika pale ambapo kuna extraordinary, mazingira yasiyokuwa ya kawaida, kwamba huu Feisal yeye hajalipwa au kuna jambo ambalo linamweka nje, hajacheza mechi kadhaa na kupelekea kwamba kuhatarisha kipaji chake. Kwa kuna mazingira ambayo sio ya kawaida, hapo ndipo ambayo yanampa yeye chance ya kufanya nini, ya kutumia hicho kipengele. Lakini mpaka sasa hakuna hayo mazingira ambayo yanampa uhalali wa kutumia hicho kipengele. Sasa yeye alichokuwa katika muktadha huu alitakiwa kwenda kutumia future transfer, kipengele cha buyout clause, aweze kununua mkataba wake.
Okay.
Kwa maana yake, na ili aweze kununua mkataba wake ni kwenda kwenye meza ya mazungumzo na klabu yake,
Ambayo hiyo sasa ndio inahitaji mutual agreement.
mutual agreement.
Okay.
Kwa hicho ndo ambacho Feisal baada ya kuambiwa kuwa yeye ni mchezaji halali wa Yanga na kuona kwamba yeye bado ana hitaji lake ni kuondoka ndani ya Yanga, alipaswa sasa kutumia kipengele husika kwenda kukaa na Yanga sasa, ili Yanga waweze kutoa ofa yao kwamba ni kiasi gani akikitoa anaweza kuwa huru.
Na Yanga pia walikuwa na uwezo wa kukataa.
Wana uwezo wa kukataa kwa sababu klabu inapomsajili mchezaji inakuwa na malengo kutegemeana kwamba wanataka kuachieve nini katika msimu husika. Hakuna klabu ambaye inapenda kuachia key player wake. Kwa hiyo Yanga walikuwa na haki zote za kuuza au kutokuuza.
Na hii kwa wachezaji wengine ambao wanaoweza kufanya makosa kama haya ambayo Fei ameweza kuyafanya. Wachezaji wengi huwa wanaingia mikataba bila kuwa na wanasheria.
Nadhani wachezaji wanahitaji elimu kwa sababu kuwa na mwanasheria wakati wa kuingia kwenye mkataba inaweza ikawa ni rahisi sana au inaweza ikawa kuna unafuu kuliko kuwa na mwanasheria wakati mambo yakiwa yameharibika.
Yeah, okay.
Unaweza ukatumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo ni vyema sasa wachezaji wanapoingia mikataba wahakikishe kuwa wana usaidizi wa kisheria ambao utawasaidia kuelewa kile wanachokwenda kusaini kina manufaa kiasi gani kwao, lakini pia kina hasara kiasi gani.
Nadhani hapo tutakuwa tumesolve tatizo. Kila mchezaji anatakiwa awe na mwanasheria ambaye anamsimamia kuhakikisha anapata maslahi kuendana na mkataba ambao amesaini, na kuhakikisha pia hizi sintofahamu ambazo zimekuwa zikijitokeza basi zisiwe zinatokea. Hivi ndivyo ambavyo sisi tunaipull gia ya kwanza. Shukran sana Kasim kwa kuungana pamoja na sisi leo, lakini Ayubu naye pia shukran na wewe pia.
Asante sana.
Mbona hiyo shukrani yangu mimi kama inanongwa hivi yani?
Hapana, si
Shukrani na wewe. Yani kama inanongwa hivi ndani yake.
basi tunataka nifanye mutual agreement hapo. Kwa hiyo anafanya mutual agreement ili tu nimruhusu Kasim.
Mimi na wewe.
Tulia. Nataka nimruhusu Kasim aendelee na shughuli zingine za kujenga taifa, alafu mimi na wewe tunakutana tena hapa hapa kuipull gear nambari 2. Tunaipull gia ya pili na gia ya mwisho kabisa ambayo inatufungia Sports Gear leo, tukitazama El Clasico. Ni Real Madrid dhidi ya Barcelona, lakini Barcelona akafanikiwa kuondoka na matokeo kwa siku ya jana goli 1-0 ambao Real Madrid walijifunga wenyewe.
Yeah, ilikuwa ni mechi nzuri sana kuitizama ambapo Barcelona ilikuwa inakosa baadhi ya wachezaji ambao ni wa kikosi cha kwanza. Super Robert Lewandowski hakuwepo, lakini Pedri ambaye so far kwa sasa ndo mchezaji ambaye anaifanya Barcelona iwe timu hatari sana, kwa sababu yeye ndo ambaye afisa mipango wa timu ya Barcelona. Na wanapata ushindi mwingine katika uwanja wa Santiago Bernabeu, sehemu ambayo Barcelona kama wameigeuza ndo Camp Nou yao. Wamekuwa wakipata matokeo chanya mara kwa mara wanapoenda pale. Na huu ni mchezo wa kwanza, ule mkondo wa kwanza wa mechi mbili za nusu fainali ya kombe la mfalme pale nchini Hispania. Kwa si mwanzo mzuri kwa Real Madrid, na Xavi anapata matokeo chanya kwa mechi ya pili mfululizo wanapokutana na Real Madrid. Mechi ya kwanza wameshinda katika fainali ile ya Super Cup, walishinda kwa magoli 3. Kwa hiyo hii ni mechi ya pili ambayo anapata ushindi pale pale Santiago Bernabeu, japokuwa Super Cup haikuchezwa nchini Hispania, ilichezwa katika nchi za Uarabuni. Yes. Na kitu ambacho kilinishangaza ni kuona Xavi, yeye ni mwanafalsafa wa tic-tac, lakini jana akaamua kuikimbia kabisa falsafa ile ya Barcelona ambayo tumeizoea, akacheza anti-football. Anti-football ni ile aina ya football ambayo wewe unakaa nyuma, unamruhusu mwenzio akae na mpira, alafu wewe unakuwa unaangalia moments za kwenda kumshambulia. Kwa kiasi kikubwa jana Real Madrid wao waliweza kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa sana, asilimia zaidi ya 60. Hii ni kwa mara ya kwanza tangu msimu wa 2013-14 Real Madrid ana out possess Barcelona kwenye umiliki wa mpira.
Asilimia 65 kwa 35.
Yes, kwa ulikuwa unapata picha. Xavi alikuwa anajua kabisa hawezi kuenda all front mbele ya Real Madrid kutokana na ubora wa Real Madrid kwa sasa, na ukiangalia na kikosi cha Barcelona ambacho sasa hivi anacho Xavi. Kwa akaona okay, ngoja mimi niache Madrid aweze kutawala mpira, lakini nitapick moments za kwenda kumshambulia, especially akiwa anatumia wachezaji wenye kasi kama kina Ansu Fati. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri sana.
Kipi ambacho kilimnufaisha zaidi Xavi kwenye mbinu ambayo aliamua kuingia nayo jana?
Yeah, unajua unapokuwa una defend deep, unampa wakati mgumu mpinzani wako kuweza kukufungua. Mfano mzuri, hiyo iliweza kumsaidia wachezaji wale ambao wenye hatari zaidi katika klabu ya Real Madrid hawakuwa na ule hatari ambao tulikuwa tumeuzoea. Mfano Vinicius Junior, jana alipoteza mpira mara 24 alipokuwa na kabwa na Araujo. Kwa hiyo ulikuwa unaona jinsi gani setup ambayo Xavi aliamua kuingia nayo kwenye mchezo iliweza kuwapa wakati mgumu wale wachezaji ambao creative zaidi kwenye kikosi cha Real Madrid kukosa zile space ambazo wangeweza kuzitumia kwa ajili ya kutengeneza nafasi ambazo labda Real Madrid wangeweza kuzitumia kwenda kufunga magoli. Kwa hiyo setup ambayo ameamua kuingia nayo jana Xavi iliweza kumpa matokeo chanya katika uwanja wa Santiago Bernabeu.
Nataka tumzungumze kidogo au mzungumze kidogo Gavi kwa performance ambayo ameonyesha jana.
Yeah, of course Gavi ni mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri. Mimi nampenda aina yake ya uchezaji. Yuko skilled, yani technically yuko vizuri sana na ufundi mwingi, lakini ni industrious player. Ni mchezaji ambaye yuko mechanic. Yani anatumia energy kubwa sana, anakimbia kila pande ya uwanja kwa ajili ya kuhakikisha timu yake inakuwa iko salama, na hata kwenye press ambayo Barcelona amekuwa akiifanya kwa sasa, Gavi yeye ndo anakuwa wa kwanza kwenda kwa initiate pressing. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, na hii ni series ya performance ambazo Gavi amekuwa akituonyesha.
Amefanya hivyo akiwa na timu ya taifa ya Uhispania. Tunakumbuka kwenye mashindano ya European National League cheza vizuri sana dhidi ya Italia kwenye nusu fainali, lakini baada ya hapo alipoanza kuwa kikosi cha kwanza kwenye klabu ya Barcelona amekuwa akiwa na performance ambazo zimezifanya hata baadhi ya timu kubwa pale EPL kuanza kumnyemelea. Timu kama Liverpool inajaribu kutafuta uwezekano wa kuweza kumvuta Gavi kwenda pale Anfield. Kwa ni mchezaji ambaye kila siku anazidi kuimprove kwenye vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya uwanjani. So performance ya jana mimi haikunishangaza kwa sababu ni mwendelezo wa performance ambazo amekuwa akituonyesha tangu aingie kikosi cha kwanza cha Barcelona.
Performance walionyesha jana kwenye Copa del Rey inaweza ikatupa taswira gani sasa tunavyorudi kwenye ligi? Barcelona yupo nafasi ya kwanza, Real Madrid nafasi ya pili. Tofauti ya alama walizonazo, Barcelona na 59 huku Real Madrid akiwa na 52.
Yep, ni hii inaweza ikawa kama ni confidence booster kwa kikosi cha Barcelona kwa sababu mara baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Manchester United katika uwanja wa Old Trafford, alipoteza tena mchezo wa La Liga dhidi ya Almeria na hivyo kupunguza gepu kati yake na Real Madrid. So hii inaweza ikawapa wao ile kujiamini ambapo walikuwa wakihitaji kwamba okay, tumepoteza, I mean, tumeshinda dhidi ya Real Madrid bila kuwepo na Roberto Lewandowski, bila kuwepo na Pedri. Kwa hiyo hii inaweza ikawaamsha ile hari ya wachezaji wa Barcelona kuweza kupambana na kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo ya La Liga.
Nafasi ya Real Madrid bado naiona kwenda kuchukua ubingwa kwenye ligi.
Lolote linawezekana kwa sababu bado ana mechi pia, bado ana mechi ya wenyewe kwa wenyewe kati ya Real Madrid dhidi ya Barcelona.
Kwa gap ile ambayo lililopo. Lakini wote wameshacheza mizunguko 23.
Of course bado nafasi ipo kwa sababu mechi ya wenyewe kwa wenyewe inaweza ikapunguza gap, lakini Barcelona pia ana kina Valencia, ana kina Atletico de Madrid, bado ana mechi ngumu hajazimaliza. Kuna kina Sevilla, nafikiri this weekend anacheza na Valencia mechi inayofuata ya La Liga. Kwa tuangalie Barcelona atafanya nini anapokutana na wale big boys wa Hispania. Anazungumzia Valencia, Atletico Madrid, Sevilla na Real Madrid mwenyewe.
Tutaangalia ni nini ambacho ataweza kukifanya Barcelona lakini na Real Madrid kwenye ligi. Nini ambacho ataweza kudeliver kama Real Madrid ataweza kuja tena mbele na kuhakikisha anaweza kuondoka na ubingwa kwa msimu huu, basi wote tutasubiri na tuone kile ambacho kitajiri. Nilikuwa na Ayubu Mgando El Chongo ndani ya Sports Gear leo hii, lakini hapo kabla tulikuwa na Kasim Ititi ambaye ametokea Victory Attorneys and Consultant. Tulikuwa na wakati mzuri sana na kuzungumza naye kuhusiana na masuala ya Feisal Salum na hukumu ambayo imetolewa na TFF. Hebu tuandikie maoni hapo chini kwa kile ambacho tumekizungumza leo hii. Unadhani kwa hukumu ambayo imetolewa na TFF na shauri ambalo limetoka kusikilizwa lilikuwa ni sahihi? Kuna maamuzi ambayo unaona yamefanyika kwa usawa? Hebu tuachie maoni yako afu na sisi tutakuja kusoma moja kwa moja. Kwa niaba ya timu nzima ambayo tumeshirikiana kukuandalia Sports Gear leo hii, mimi naomba nikutakie siku njema na weekend njema.